Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ard wassalatu wassalamu ala rasulillah khatamu anbiyahi wa imam al mursalin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Qala tabaraka wa taala walladhi arsala rasulallahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Ama baada, wapenzi na wafuatiliaji wangu, insha Allah leo biiznillah tutakwenda kufundishana, leo biiznillah tutakwenda kuelimishana katika masuala mengine juu ya kuweza kujitatulia mambo yetu sisi wenyewe. Leo biiznillah taala tafundisha miujiza ama maajabu yanayopatikana katika Surati Quraish. Surati Quraishi miongoni mwa sura ambazo kubwa sana, zenye miujiza mingi sana, zenye maajabu makubwa mno mno. Sura yenyewe kwa usomaji inasomwa Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'ah wa amanahum min khawf. Kwamba hii sura inazungumza sana, ilikuja kwa ajili ya watu wa Maka. Kuna mambo fulani ambao wao wenyewe walizoea katika juu ya masuala yao ya biashara, mara wameenda Shamu, wamerudi huku, walikuwa wanatumia pepo fulani ambazo zinaitwa kusi na kasi, zenyewe zina ibara nyingi sana, lakini katika masuala ya tiba zinatumika sana kwa wale ambao watu wenye shida, wenye hofu, wenye maradhi. Lakini vile vile Surati Quraishi waweza kuitumia katika masuala mbalimbali ya kujitengenezea maisha yako kama unavyotumia sura zingine biiznillah taala. Mimi leo nitafundisha kwanza jinsi gani wewe unaweza kukusanya watu ama ukaitumia kwenye familia ama ukaitumia kwenye shughuli wakati unaandaa vyakula vyako pale, ili watu wakifika pale wale sawa sawa, washibe, mtu asiweze kukidhuru chakula chenu ambacho mnachokipika pale, lakini vile vile mtu asiweze kukufanyieni uadui wowote. Tuna mashughuli mengi ambayo tunapewa, unakuta watu wa baada ya kumaliza kula wanaenda kuhara, baada ya kwenye shughuli kula tu unakuta maugomvi, shida mbalimbali. Kwa hiyo jinsi gani ambapo wewe unaweza kutengeneza kile chakula ukakikinga ama ukakifanyia protection ili watu wale washibe na maisha yao yaendelee kwenda kama kawaida. Unatakiwa ni kufundishe njia ya kutumia Surati Quraishi. Surati Quraishi. Kwa hiyo katika masuala ya mashughuli, masuala ya mkusanyiko, una hofu mbalimbali utaweza kuitumia. Sasa namna ya kuchukua hichi chakula, tafuta mchele ama chakula chochote ambacho mnakula. Kwa mfano unaweza kusema Tanzania mashughuli mengi wala mchele. Unaweza kukuta sehemu nyingine shughuli nyingi wala tende. Unaweza kuona sehemu nyingine shughuli nyingine, shughuli zao nyingi sana labda wanakula vitoweo fulani. Kwa hiyo kile chakula ambacho kitatumika katika shughuli yako, chukua kishike kama hivi. Yaani wanasemaga pishi, ishike kama hivi, kisha somea Surati Quraishi mara 11. Somea tu bismillahir rahmanir rahim ila fi quraishi ila fihim rihlata shita'i wasayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ukishasoma hiyo mara ya 11 biiznillah taala, wewe sasa pale unachotakiwa kukifanya utakichanganyisha katika chakula chako ama katika mpunga wako ama katika mchele wako ambao utawenda kwenda kukusanya ama utaenda kujumlisha na mwingine, kisha waacha watu wapike biiznillah taala. Watu watashiba, watu watakula na bila tatizo lolote yani na bila kutokea tatizo lolote. Lakini vile vile katika Surati Quraish huwa inatumika sana kutengeneza fimbo ama bakola ya kuwaadhibia wanga. Sawa sawa, unaweza ukaitumia fimbo ama bakola ya kuadhibia wanga. Sasa unatakiwa uende katika mti wa msonobari ama msaji, sawa sawa, utauona. Ukienda katika ule mti sawa sawa, chuma au uzunguke ukiwa unasoma sote Quraishi. Soma tu sote Quraishi, soma sote Quraishi, soma sote Quraishi mpaka mwisho. Yani isome labda hata mara 15 au mara 21, isome kama hivyo, izunguke huko unasoma, izunguka ya kwao mwenyewe unaizunguka pale hata mara 7, lakini soma tu kwa haraka haraka. Ukishamaliza utasimama, utatawakari ama utaomba ama utaapiza, sema wewe mti, wewe ni ogopo la wanga, ogopo la wachawi, ogopo la majini. Sasa mimi nataka nichukue fimbo ama nichukue bakola ikawaadhibu mashetani, ikawadhibu wachawi, ikawadhibu wanga. Kwa hiyo ukishachukua sasa pale kama gome utakata ama fimbo yake fulani utakata. Lakini ni nzuri zaidi ukakata gome fulani vipapu kalichana kisha kwenda kupokata. Hata kama utachukua kifimbo kama hapa tu kanatosha. Kwa hiyo ukisharudi sasa utaweka kwenye naniu, utaweka chini au utaweka pale, utatafuta ubani wako mzuri, mfano utachukua ubani maka, utaanza kusoma ile tena hiyo hiyo Surah Quraishi mpaka mara 11 tena. Ukisoma hiyo mara 11 huku unakifukiza kile kijiti chako, utakisemea maneno. Sasa wewe hapa na kuandaa uwe fimbo ya kunipigia wanga, uwe fimbo ya kunipigia wachawi, uwe fimbo kunizibia watu wabaya katika maisha yangu, katika watu wangu. Kwa hiyo ukishamaliza pale sasa, jinsi ya kufanya, chukua tu kifimbo chako. Kwa mfano sasa kama labda unataka kuadhibia wanga, kuweka tu nyumbani kwako, hata mlangoni sehemu, lala, endelea. Wakija hawezi amini kitachowatokea, watu amini. Mfano kama unaona upo unamsomea mtu mwenye mashetani na nini, shika tu ile bakola, endelea kufanya kisomo chako. Wakati unaongea naye, fanya kama unamuelekeza hivi, naomba wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatoka. Atapiga kelele na hataweza kubaki. Hii ni fimbo ya ajabu sana ambayo utakuwa umetengeneza. Watu wengine wanatengeneza tu kidudu kama hicho, na kusikia mtu anauza 200,000, 300,000. Kumbe ni vitu ambavyo tungeelekezana, ungatengeneza wewe mwenyewe na ukaweza kujisaidia. Kwa vile vile katika surati Quraishi huwa inatumika sana. Kwa mfano labda umeenda sehemu, umepikiwa chakula, uamini kama kile chakula kitakuwa kiko salama. Sawa sawa. Soma, chukua kwanza, chukua hata tonge ama chukua hata maji, asome surati Quraishi hata mara mbili, hata mara tatu, yani inakuwa ni witri tatu, hata moja. Soma kwanza, Mwenyezi Mungu naomba unitoe hofu, nikinge ni na hichi chakula, kama kina ubaya wowote Mwenyezi Mungu atakujalia. Sawa sawa. Kula, hatutaweza kufanyiwa ubaya wa namna yoyote. Lakini vile vile katika surati Quraishi tunatumia watu ambao wanatembea katika vyombo vya bahari, mfano mashua, bahari nani, meli, boti na vitu vingine. Ukakuta sehemu yani mambo hayaeleweki, upepo mkali, unahisi kuna mabaraa yanaweza kukutokea, kwa sababu kwenye vyombo vya majini unakuta watu na mwingine unakuta wana majini wanafanya ubadui wao. Sawa sawa. Unaweza kukuta kiboti hakiendi, unaweza kukuta labda mnapelekwa, mnakujui, mnapotezwa na vitu vingine. Sasa nini cha kufanya? Kuna njia mbili. Unaweza ukaiandika surati Quraishi yenyewe juu huku ukaandika Yasin wal Qur'an Hakim chini pale, yaani ukaandika ile neno lile Yasin wal Qur'an Hakim, kisha chini andika surati Quraishi, iweke mbele ya ile taraniu yako, eka pale mbele ya ile mashua yako ama boti lako na vitu vingine. Watatembea, hutaweza kusikia kupotea, hutoweza kusikia mtihani wowote wa kimajini ambao unasababishwa na uadui wa kimashaitani. Hutoweza kusikia mtihani wowote, hata kama itatokea vipi, basi ile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu alaaniwe. Lakini vile vile labda ukakuta wewe umepanda, lakini huamini kama huyu dereva wako au mwenye boti, sababu unaweza ukapewa tu kama lift kama alivyopewa Nabii Musa na Khidr. Sawa, unaweza kujikuta umeondoka. Sawa, fanya unachotakiwa sasa. Ukifika katika ile boti, hebu soma kwanza, isome surati Quraish, soma hata mara 7, muombe Mwenyezi Mungu, naomba unikinge na hofu ya hapa, nikinge na mabalaa, nitoe na shari na vitu vingine. Kwa kweli Mwenyezi Mungu utaenda kwenda nani bila shida yoyote. Lakini sote Quraishi ukizungumza hivi unaweza kuona kama kitu kidogo sana. Sote Quraishi mfano kama mimi napenda sana kuitumia kwenye mashughuli. Napenda sana kutumia kutengeneza hii bakora. Napenda sana kutumia mfano kama mimi nimeenda labda aliko ambapo shekhe naenda sehemu fulani, unakuta unaenda kumtibia mtu, unaenda kumsomea mtu dua, unafika pale amekupokea ndo mchawi mwenyewe. Sasa wao la kwanza kabisa wanakutengenezea chakula. Sawa, ukifika hapo nani, hebu piga kwanza sote Quraishi. Watashangaa unakula chakula hata kama walikuwekea chakula uchawi wa namna gani, na unakuta wewe mambo yako yanaweza kwenda tu vizuri bila shida yoyote. Kwa hiyo elimu bwana, ndugu zangu, ziko nyingi. Sawa sawa, na nawaambiaga kabla hujaamini kitu chochote katika elimu ya tiba, toa shikeli, toa abijedi, toa parahatia, toa kafukifaka, Toa mambo yote mengine, baki kwenye Qur'ani. Sawa sawa, baki kwenye Qur'ani. Hebu watu tujifunze kwanza umuhimu sheria, miujiza ya Qur'ani yenyewe. Huwezi amini, utajikuta mambo yako yanaenda kuwa mazuri. Sawa sawa, utajikuta unaishi kwa amani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi kitabu kisichokuwa na shaka, bi maana mfumo wako wote wa maisha upo. Sawa sawa. Mfano tunasoma katika surati Najm, Mungu anasema wa annahu aghna wa abqa wa aqna. Sawa, wa annahu, yeye aghna wa aqna, yeye Mungu ndo mtoa tajiri na wengine aweza afanya wawe maskini. Kwa hiyo unavyojitahidi, unavyoforce, rudi kwanza kwa Mungu, umuombe, mimi nataka niwe mtu fulani, mimi Mwenyezi Mungu naomba nifanyishe hivi na vitu vingine. Lakini vile vile katika surati Quraishi huwa inatumika kufungua vifungo vizito vilivyoshindikana, vifungo ambavyo naamini haviwezi kufunguka. Tumia hichi kifungo ukiwa na majini, ulifungwa na machawi, ulifungwa na mtu wowote ambao lazima kifunguke. Sawa? Utatumiaje? Tafuta nazi tatu, zikwangue vizuri, ziandike surati Quraishi herufi moja moja kila nazi moja. Kisha mweke mtu wako chini, msomee surati Yasini. Sawa sawa? Msomee mpaka mwisho. Kisha ukifika ile wa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun, yani aya ya mwisho, soma ayat kursi. Utasoma kila ayat kursi 11. Lakini sasa utaratibu wa kuweka mtu wako unatakiwa akae chini, atanue miguu, alikuwa anaelekea kibla. Nazi moja utaweka katika, mfano kama ungekuwa ndo mguu, nazi moja utaweka upande wa huku. Yaani mwenyewe kashanyosha hivi mguu katika nguu yake huku unamwekea nazi moja. Katika huku unamwekea nazi moja. Nazi moja nyingine utamwekea nyuma ya mgongo wake. Wewe huku nyuma sasa ndo utaanza kumsomea. Kwa hiyo ukishamaliza kumsomea ayat kursi 11, unamwamuru akachukue nazi moja akavunje. Amwambie mpe nia, aseme nataka nifungue vifungo, nafungua mabara, nafungua vitu vyovyote. Aseme hii nazi tangu nilivyozaliwa na Mungu Mungu hujafunguliwa. Na mimi naomba, na mimi sijafunguliwa, naomba unifungue Allah. Kwa hiyo utakuta anaenda kuvunja ile nazi. Unakuja tena unamsomea tena kursi tena nyingine 11, unampa achukue nazi ile kwenye mguu wake wa kulia. Aenda kuvunja. Unakuta anakaa tena pale pale chini, unamsomea tena kursi 11, unampa nazi yake ya nyuma ile ya mgongoni. Atavunja. Kwa kisha maliza pale mtakuja kumsomea Mtume na mtakuja kumsomea nani, utakimaliza pale atakisharudi tena chini utamsomea sura Quraishi mara 7, utamsomea Mtume mara 100. Kisha mnaweka nia yako. Mwenyezi Mungu naomba mfungue. Kama alifungwa asiolewe, alifungwa asifanikiwe, alifungwa asirudi kazini, alifungwa labda asipone, alifungwa, yani unajua vifungo vinaweza kuattend katika maisha yako chochote ambao wale tu vile wanavyofuna. Lakini vile vile utapomaliza hivi utatakiwa umwandikie kombe la sote Quraishi yenyewe. Alafu chini pale muandikie Bismillahir Rahman, muandikie sura Ikhlas moja, alafu Bismillahir Rahmanir Rahim mara 7, mpe awe anakunywa na kupaka kwa muda wa siku 3. Amini usiamini, atafunguka kila alichofungwa. Sawa sawa, atafunguka kila alichofungwa biiznillah. Mimi niishie hapa kwa leo. Ingawa sura ina maajabu mengi, sura bado inaendelea na mambo mengi. Tutakuja kuendelea katika masuala mbalimbali kuweza kuichambua katika sura Quraishi na sura zingine insha Allah taala. Naanza kufundisha hizi sura chache chache au zenye herufi nani, hizi sura fupi fupi, ili mradi watu wengi naamini wataweza kujifundisha. Hata kama wewe hujui kuisoma, hebu jitahidi sasa uitafute sura Quraishi au kufundishwa, sababu sasa hivi hata za Kiswahili zipo. Jitahidi uijue uweze kutatulia matatizo yako mbalimbali. Lakini sura Quraishi ile lihratashita wa swaif, ile aya unaweza ukaitumia kwenye kuita mtu, lakini tutakuja kuelekezana huko mbele. Sawa, insha Allah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini vile vile nikuambia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kufuatilia Nadua TV ili waweze kujipatia elimu mbalimbali za kuweza kujitatua matatizo yao wenyewe. Kwa wale ambao tayari ambao washapata vitabu vyangu, na mimi wanafurahi sana na wanaenjoy sana, wanapata vitu vingi. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo unavyoona na nafundisha hapa, sometime unakuta kwenye vitabu nimeviandika vingi zaidi. Sawa, tumeandika vingi vingi vingi. Kwa hiyo unapopata na vitabu vyangu mbalimbali itaenda kukusaidia katika masuala yako tofauti tofauti. Kama kweli unahitaji elimu nyingi zikukomae, soma vitabu vyangu. Mimi naandika vitu vingi sana katika kitabu kimoja. Sawa, mfano kama hivi kitabu ambacho cha Safina Nzito katika Tiba ina mambo mengi, ina tarasimu, ina miujiza sura za mbalimbali, ina mambo mengi tofauti tofauti ambacho ukikipata kinaweza kukusaidia katika masuala yako mengi. Lakini kuna kitabu kingine ambacho nani, Miujiza Surati Qadir, yenyewe ina mambo mengi, itakufundisha hata jinsi gani unaweza kuombea marehemu, inakufundisha jinsi gani ya dua mbalimbali, inakufundisha mtume amesemaje. Kwa mfano kama mtume anasema mwenye kusoma hii baada ya kumaliza tu huzu, Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu sasa amefunga usiku na mchana Miaka 50 na ameswali kiamu laili usiku miaka 50. Kwa na ibara zingine mbalimbali ambazo unaenda kuziona kule. Kuna njia za kufanya madua mbalimbali, madini na vitu vingine. Lakini na vitabu vingine ambavyo nitakuja kukuonesha hapa ili mradi uweze kujitatulia matatizo yako mwenyewe. Fika pale naye kwa mtoro utaenda kujipatia vitabu vyangu. Lakini kuna grupu la WhatsApp ambalo liko na watu wengi sana. Tunajifunza mambo mengi sana na wanafundisha mambo mengi. Utatuma tu pale neno niunge, insha Allah taala tutakuunga ili uende kwenda pamoja na sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.